Nimewaita katika kikao hiki kwa sababu nina ajenda maalum. Na ajenda kubwa ni kuhusu huu mwezi. Si unajua mwezi huu ushaingia, eh?
Ya, naelewa.
Inabidi tuupokee. Na kingine nimeamua kumuoa mama yenu. Yani nimekachukua katoto kadogodogo. Ni katoto kazuri kakali. Kwa hiyo haka ndo mama yako. Ni mke wangu rasmi. Kuanzia sasa hivi huyu atakuwa mama yenu.
Mama yangu? Kivipi yani?
Yaani ni mke wa baba yako.
Mke wa baba yangu?
Eh.
Mke wa baba yangu? Sasa baba, mbona kama unanikosea? Huyu mke wako na mke wangu mbona analingana?
Wewe koma wewe. Tena ukome ukomae. Huyu mama yako mzazi. Yaani huyu mama yako ukitaka nyonyo muombe. Kwa sababu anakunyonyesha wewe ni kama mwanae, umeelewa? Na mimi nimeamua pumziko langu la milele ndio huyu. Nimenasa. Wanakuambia mapenzi hana komando.
Baba mkwe. Kwa hiyo naambia ni mama mkwe wangu eh.
Huyu ndo mama mkwe wako.
Sasa bwana lingana na nini tatizo tu huyu mnene mieke mbamba.
Hivi wewe kwani umefundwa wewe?
Nimepinda vizuri tu.
Mbona mkwe wako ana adabu? Anaongea nawe hivyo?
Wewe msinijibujibu mimi. Tena msiniambie ukaona labda wewe unaweza ukanijibu mimi ukajisikia unachokifanya. Tena huo ujinga mkome. Mkome kabisa, na hiki kikao nimeamua kukialiisha. Kila mtu aende kwake anapoenda.
Unapata wapi ujasiri kwanza kujibisha?
Hawa vipi hawa? Nendeni bwana wewe.
Kiukweli akifanya yake hakuna asiyejua, wote mnajua. Yeye akiona chake ni bora, kila kitu anaamua, mnamjua huyu si mwingine ni nani, ni nani, mzee Kichepe. Oya mzee Kichepe, haya mzee Kichepe.
Niendeshe Mombasa nani?
Mume wangu.
Ndiyo mke wangu.
Lakini kwa nini kila siku tunaishi hapa ndani kama kaka na dada? Nimekuita hapa kuna jambo nataka tuzungumze.
Kitu gani hicho?
Siku ya leo nahitaji haki yangu mimi kama mwanamke.
Mzee, unajua nimetoka kazini sasa hivi. Nimetoka, nimekuja, nimeoga, nimekaa hapa. Hebu niache kwa nitafakari kidogo mambo fulani, maana siko sawa. Alafu pia nimechoka.
Lakini mume wangu, kila siku unasingizia kitu hiki kitu hiki. Juzi umesingizia uko kwenye mfungo. Umeshafungua sasa. Naomba unitimizie haki yangu mimi kama mwanamke.
Wewe nielewe, one day haina jina. Ila kwa sasa hivi niache kwanza kidogo, nimechoka mke wangu, nimetoka kazini na pilika pilika za kule. Nimechoka kiasi fulani. Kwa hiyo please niache kwanza kidogo nikapumzike.
Nimechoka kudanganywa kila siku. Au mimi sistahili? Na kasoro gani? Nahitaji.
Nishakwambia nimechoka. Kazini nimechoka. Elewa. Ah.
Kiona chake ni bora, kila kitu anaamua, mnamjua huyu si mwingine ni nani, ni nani, mzee Kichepe. Oya mzee Kichepe.
Baba mkwe,
Mama.
siku ya leo nimekuita, kuna jambo nataka nikushirikishe.
Yaani kwanza nikutoe hofu. Wewe kuwa free. Yaani jambo lolote unaloliona naweza nikashirikiana mimi. Hilo jambo ninaliweza. Yaani wewe hata ukisikia labda tumbo aliko sawa, vipengele vingine vimetokea, njoo uniambie. Mimi ndo mkwe wako bwana.
Sina budi kusema, ila inanibidi nikuambie. Mume wangu hanipatii haki yangu ya msingi mimi kama mwanamke.
Tume huyu mtoto mshenzi, yaani anakukataliaje kwanza? Kwani wewe umekuja kwa ajili ya nini? Yaani ananizalilisha hadi mimi. Yaani inaonekana yeye sio mbegu yangu mimi nakwambia. Wakati yeye inabidi kazi moja. Mbona mimi babake siko hivyo? Mimi muda wote moto unawaka. Na uwasha na uzima, na uwasha na uzima. Sasa yeye anahangaika hangaika. Kwa nini anakuwa hivyo lakini? Huyu mtoto amenishinda tabia mimi. Mtoto wa watu piskali. Vijana wa mjini wanasema sindano pini. Alafu yeye anashindwa kushughulika. Ili swala kwa kweli limenkela. Tena nimechafuka kweli kweli nikwambie.
Sasa kwa nini ananifanyia hivyo mwanao?
Kweli.
Nilie kwenye ndoa.
Yaani kwa jambo ambalo wewe umelisema, kwangu mimi naliona hilo jambo limeswi kabisa. Sasa yeye kwa nini anashindwa wewe kukutimizia? Si uchafuzi huu? Eh? Yule mshenzi hapa ataipata kiboko yake. Tena mimi ndo tiba yake ya mwisho. Lazima upate haki yako ya ndoa, kwa sababu wewe ndio mimi nimekufanyia mpango mpaka unaolewa, unafanya nini? Ujue nyewe mshaanza kufanana. Sasa hivi hata akicheka yule ndo kama unacheka wewe, mnafanana fanana tu hadi mtaani naambiwa bwana yule mwana huyu naye ana kikomwe kama huyu hivi na hivi. Sasa kwa nini analeta sintofahamu? Analeta itikeli mbovu, vijana wanasema. Eh? Eh. Wewe nenda.
Sawa sawa baba.
Unaye anaganda kaka pigwa miti. Mtoto wa lualu huyu, lakini mimi nitajua la kufanya. Kumbe mtoto ananizalilisha kiasi hiki. Ananifanyia ujinga na upuuzi, utumbo mtupu.
Huyu si mwingine ni nani?
Mja alana mkubwa huyu.
Nani? Mzee Kichepe, oya mzee Kichepe, haya mzee Kichepe, wallahi wewe mzee utatuua wewe, aye.
Wewe hapa nimekutia tu kwa jambo moja. Umeona kule chooni kule? So jukumu langu tu peke yangu kufanya usafi. Ni jukumu la watu wote humu ndani kufanya usafi mule chooni. Sijui unanielewa, mnavyoingia chooni kule mnachama vitu vyenu, mimi ndio nasafisha. Mimi sio kijakazi humu ndani, sawa eh?
Yaani ndio nitolea kule ndani umenitia hapa nje ndio kitu cha ajabu kama hicho. Yaani cha kwanza nimekuheshimu kama wewe kibaraka wa baba yangu.
Ah. Haya yote mimi hayanihusu. Kwa hiyo nyanyua mbaga zako, naomba kanidekie kile choo.
Sasa sikia, mimi siendi. Alafu siku nyingine ukiwa unaniambia maneno kama hayo ya ajabu nitakupiga hata mabao.
Hey.
Wewe unashinda kwenda kumwambia mke wangu habari hizo huja kuniambia mimi?
Wewe uingie chooni.
Hata kama nimeoa ili iweje? Tena naomba siku nyingine usije kurudia tena maana mume wako ataniona mimi mbaya.
Utanifanya nini?
Nitakupiga hata vibao.
Wewe shika dabu yako. Sawa eh? Shika dabu yako. Humu ndani mamlaka yote ninayo mimi. Upo. Yaani usije hata siku moja kunipandisha hiyo sauti yako. Shika hiyo adabu yako, nadhani umenielewa. Kasafisha kule chooni.
Nakuheshimu tu kama kibaraka wa baba yangu. Kwa sababu huwezi kufanana na lebu ya mama yangu.
We koma wewe.
Sasa maneno kama hayo kaambie mke wangu sio niambie mimi.
Ah, kumbe wewe unijui eh? Unijui, unanisikia tu. Utanitambua.
Kiukweli akifanya yake hakuna asiyejua, wote mnajua, yeye akiona chake ni bora, kila
Dada Magreti, nimekutoa kule ndani na jambo nataka nikuelekeze, yani unaweza kuweza kwa kwa ushauri.
Niambie.
Sababu pale mwana kuna kidogo dogo kataniletea mambo mengi. Mimi nina shida mdogo wako.
Kuna shida gani labda?
Na kama miezi miwili sasa hivi inaenda. Jogoo apande mtungi.
Ha. Lakini usijali, mbona hilo tatizo dogo?
Tatizo dogo.
Ha, wewe umekuja kufanya nini hapa?
Nimesikia kila kitu.
Umesikia nini?
Nenda nyumbani, nimwambia babu.
Wewe. Wewe. Wewe.
Mzee Kichepe, oya mzee Kichepe, haya mzee Kichepe, wallahi wewe mzee utatuua wewe, aye.
Ya Maguno manyamanyama hapa tuko maeneo ya Majumba Sita hapa kuna nyama bora kabisa, utajipatia nyama steki tupu, mifupa ni kidogo sana kwa ajili ya kuchanganyia changanyia na supu. E bwana, sisi tunajihusisha na biashara nyama konki sana. Tuko Majumba Sita karibia na serikali ya mitaa, mkono wa kulia alipo bucha inaitwa Maguno. Tunajihusisha na nyama nyama. E bwana, sisi tunatoa oda, tunapeleka kwa watu wote na tuna wateja kila maeneo. Kama uko Dar es Salaam, cha kufanya unachukua nambari ya simu unatutafuta. Nyama ni kama hizi, nyama ni kama hizi, nyama ni nyingi. E bwana, unachukua namba yetu ya simu unatutafuta, tunakuletea popote ulipo, au tunakuelekeza mahali tutakapokutania, tunakupa nyama yako. Nyama ni nzuri, nyama zenye ubora, hazina steki hata kidogo. 06 78 45 44 96. Ukitutafuta Toa oda yako mapema, tunakuletea popote pale. Narudia kwa faida 0678 45 44 96.